Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila unachokuwa unaambiwa lazima uwe ni mtii. Usipotii kwenye eneo hilo unapokea laana mwisho wa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie. Mimi kama mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mtumishi wa Mungu, ninapokuwa ninaagiza jambo, alafu ukachukulia katika hali ya wepesi, adhabu inabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Adhabu inabaki pale pale. Amina. Tunahitaji mavazi marefu. Tukisema kuna kupiga step hapa, tunapoingia kupiga step hapa, usiwe na wasiwasi. Sasa unapiga step alafu unakuwa na wasiwasi kwamba wale wasije kawa naona huko. Amina. Unapiga step hivi huku unawaza kwamba hivi ninavyopiga kuna kitu kinaonekana au hakionekani. Lakini ukiwa na mavazi marefu, hata unapiga step yako ile, unapopiga lile vazi lako linaendelea kupiga tu hapa. Sio unakuwa na wasiwasi na mashaka. Agizo limetolewa, lazima ulitii kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vaa vazi ambalo lina muonekano mbele za watu. Hata watu wakikuona wanasema yule mlokole. Siku hizi watu wakikuona wanasema kale ka binti kale, wakisema mbona kameokoka? Wewe kameokoka kenye kale, angalia mavazi yake. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanaviangalia vya nje. Physical appearance. Watu wanaangalia kwa nje, mavazi yako yakoje? Bwana Yesu asifiwe. Kumetokea sasa hivi mtu mzima kabisa, unakuta ni limama lizima limevaa kanguo kanusu nguo kako hapa kama kamtoto hivi. Alafu ukiuliza kwa nini? Hey, hiyo ni fashion ya siku hizi. Hizi ni fashion, new fashion. Kanguo kako hapa. Amen. Anasema ka new nini? Ka new fashion. Na hii baridi yote, Mungu ewe Mungu wewe, ongeza barafu mkoa wa Njombe. Ongeza, ongeza. Barafu mkoa wa Njombe, ongeza masaa 24 ili tuone kwa fashion kako kataendelea. Juzi nakutana na mtu mmoja pale Njombe mjini. Yaani nye miguu yenyewe imepinda pinda. Amevaa kanguo hapa, kasketi kako hapa. Hivi ninavyosema hapa ni kweli kako hapa. Sio mfano, ni kweli kako hapa. Tena kanguo keusi. Kichwani ameweka wigi vizuri tu na kakoti kadogo kadogo. Namuona kabisa tena anakatiza mbele za watu, anakatiza. Yusufu Makamba alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alichapaka viboko. Kwa nini na sisi wasitokee watu wa design hiyo? Piga fimbo.
Amina.
Agizo linatolewa jamani, vaeni vizuri, vaa vizuri, piga fimbo. Piga fimbo. Mimi nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi tunaagiza kwamba kuna vitu ambavyo vina muonekano mbele za Bwana. Vipo vitu visivyoonekana, tutaingia rohoni tutamwambia Mungu, lakini vinavyoonekana hivi ndivyo vinawapa nafasi watu wasiokoke. Haiwezi kuokoka. Na mimi ninasema sio kanisani tu, hata ukiwa huko mitaani uwe na muonekano mzuri. Na ndio maana nilisema, mnaweza mkaafiki, nilisema hivi, tunatakiwa kushona uniform za nini? Za kanisa, mavazi ya kanisa, ikiwezekana na majoho kabisa. Walokole hatunaga staili. Walokole tunakwenda kwa agizo na tunalitii hilo agizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nimesemea tu ni miongoni mwa vitu ambavyo ni kero, lakini nilitamani kusema vingi, lakini vipo vingine tutaendelea kusema mbele ya safari, lakini nazungumzia habari ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza habari ya nini? Habari ya utii. Ni lazima tumtii Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ameumba viungo vyako vifichike. Na ndio maana sisi tuko tofauti na ngedere, tuko tofauti na mbuzi. Mbuzi anatembea yuko uchi tu, tena na amani. Anapanda na kwenye mti anakula na nini? Majani. Sio sisi. Sisi tuko respectable. Hebu sema respectable. Sema honorable. Ni watu ambao tunaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo ninapokea roho ya utii kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichokaa kwangu kinachoniondolea roho ya utii kwa jina la Kiondoke ndani mwangu, kiondoke ndani mwangu.